Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwamba tuweze kujipeana kwa Mungu. Mfalme uishie milele, tunakushukuru Bwana kwa kipindi hiki kizuri cha kuweza kupeperusha neno kwa watu wako. Hivyo Bwana, enda kutubariki sote, kwani tumeomba ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukushukuru. Amen. Katika somo hili la Mathayo mlango wa 20 ambalo lilikuwa kwa Church Lectionary, tunapata kuhusu mtu wa shamba ambaye aliweza kukodisha watu saa 12 na kisha akamalizia na wengine akiwaokota masaa tofauti tofauti, 3 hourly. Na tunashukuru Mungu kwamba baadaye wale ambao walikuwa wamefanya kazi waliweza kupata ujira kulingana na mapatano waliokubaliana, dinari moja baada ya kufanya kazi. Mungu, wapendwa, Mungu anatuita tuweze kuwa washujaa katika kazi. Tunapozembea kazi hivyo hatumfurahishi Mungu. Baadaye hawa waliokuja wa mwisho wao ndio walianza kupewa na wakaweza kufurahia marupurupu yao. God is not limited to social. Hata kama uko katika hali ya chini, Mungu husaidia, Mungu huinua. Na baada ya hivyo basi Mungu akaweza kuwakaripia wale ambao walikuwa na ulafi. Kwa hivyo Mungu anatuita tufanye kazi, na najua ya kwamba tutakapokuwa tunafanya kazi bila kuzembea, hata tunaweza tukainua nchi hii. Badala ya kuwa bottom bottom, tunaweza tukawa bottom up tukiwa tumewezeshwa na Mungu, maana Mungu ndiye peke yake anaweza kutuwezesha. Katika Samueli wa pili mlango wa 6 kifungu cha 11 na cha 9 tunapata mtu ambaye anaitwa Obed-Edom ambaye alitumika kwa ujasiri na Mungu akaweza kumkirimia. Kwa hivyo sote tujitoe kumtumikia Mungu kwa matoleo yetu na kisha tujizatiti katika kusikia yale ambayo tunaambiwa na watu wa Mungu. Kuna baraka katika kumtumikia Mungu. Tuombe. Mfalme uishie milele, tunakushukuru Bwana kwa fursa hii. Unatuita tusikae hivi hivi, bali tuweze kutumikia kwa uaminifu na kwa ujasiri. Mfalme uishie milele, kwa sababu umeahidi ya kwamba utawapa thawabu wale wanaokutumikia, wale ambao wanatumika. Bwana, tubariki katika mashamba yetu, tubariki hata katika kazi zetu, tubariki hata tunapoendelea kuchangamkia kazi yako kanisani, kama Obed-Edom alivyobarikiwa kwa miezi mitatu na vyote alivyokuwa navyo, na sisi tuweze kubarikiwa. Tunaomba haya tujue kwamba Bwana umetusikia na utaenda kufanya hivyo, kwani tumeomba ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukushukuru. Amen. Mungu awabariki.